The Independent Police Oversight Authority has launched an investigation against two police officers on the Lamu Island. This is happening after two police officers, Jimmy Gikonyo and his colleague, allegedly strangled and killed Miji Mohammed Aboud after drugging him with heroin. Now speaking in Lamu, the chair of IPOA, Anne Makori, said the investigation would be carried out within 2 weeks. In addition, the residents have been encouraged to cooperate with IPOA by maintaining peace during the investigation.
Muwe na imani ya kwamba kama IPOA tutafanya uchunguzi, na tuko na history ya visa vya aina tofauti tofauti zinahusisha wananchi wa nchi na askari polisi, na tumeweza kufanya uchunguzi na kukamilisha na haki kutendeka. Historically tuko na history ya kufanya kazi independent, very thorough, na kufanya pendekezo ama recommendations inavyofaa.
IPOA imeanza uchunguzi na promise ambayo ametupatia wao ni after 2 weeks. Waweza pengine ni 2 weeks ama ikaongeza siku mbili tatu, lakini wamtuhakikishia kwamba watafanya uchunguzi wa kina na haki itapatikana. Sasa nawaambia familia ya victims na jamii ya Lamu kwa jumla tuwe na utulivu, tuhakikishe kwamba tumeweka amani na haki itapatikana. Polisi pia na wao wajue kwamba mwananchi nao una haki zake. Ikiwa mtu yoyote ameweza kufanya jambo kinyume na sheria, wasichukue hatua mikononi mwao, wamshike na kupeleka kotini, na koti ndio litoe uamuzi kama mtu ni mkosa, na koti iamue mtu atachajiwa kosa.
While you're watching News Desk, we take a short break. I'll be back in a few with more news updates. Keep it KTN News.